Hii ni time ya Wasafi News. Karibu upate updates. Watu wengi hufanana duniani lakini hutokea kwa Mwenyezi Mungu kuwaumba hivyo. Kutana na mapacha hawa waliozaliwa pamoja lakini hawakuridhika juu ya hilo na kuamua kutumia gharama za zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 430. Gharama hizo zikiwa ni kwa ajili ya kuunganisha matiti, lips, mapaja, uso, masikio, rangi pamoja na mazoezi na vyakula ili kuweza kulingana katika kiwango kimoja. Mabinti hao wenye umri wa miaka 28, mmoja akiitwa Lucy na mwingine Anna, watoto wa baba DeCinque, walipishana muda wa dakika 2 tu wakati wa kuzaliwa na wanashirikiana mpaka akaunti ya Facebook. Lucy anasema wakati mwingine mpaka maumivu huwatokea pamoja, mfano kuuguliwa kwa meno na maumivu ya tumbo. Mapacha hao wazaliwa wa nchini Australia wapo kwenye mahusiano na Ben Byren ambaye ni fundi.
We basically share everything from a job, a car, a bed, a bedroom, to even a boyfriend.
Share everything. Our Facebook account, a bed, boyfriend. We work together.
We work together.
We work wherever we go, we're together.
If she walks a few metres, I need to walk a few metres because we have to burn the same calories.
The same calories. I want my body to look the same as my sister's.
Because we don't want to weigh differently, and we never will, so.
Like, we don't. And yeah, we eat this, our diet's identical.
Difficult.
We measure, our food has to be identical. If at the same glass of water, we measure.
We've had separate boyfriends. I know that sounds crazy, but it does because
But people won't agree to it, and it's not natural. Maybe some will think, but we're happy, he's happy, our family and friends accept it, so
so, I mean, we've had separate boyfriends in the past. It hasn't worked because of our closeness and because we're with each other 24/7, every single day, every minute of our life together, it's just much easier.
worked. Easier. He's a twin and he understands the bond. If she got pregnant, I'd make sure I got pregnant.
Pregnant, right, because, oh, I don't know, like, no, IVF.
And if I didn't, hey, what's it called? What's it called? The IVF. Yeah, I just make sure it happens.
So our body has to be the same.
Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi News, utakuwa ulikutana na story kuhusiana na mshikaji mmoja ambaye aliweza kuwapa mimba mapacha wawili. So nini maoni yako kuhusiana na hili pia la hawa mapacha ambao pia wana date na mshikaji mmoja? Drop comment yako, mimi nitapita naye, lakini usiache kusubscribe YouTube channel ya Wasafi Media ili uwe wa kwanza kuzipata hizi updates. Tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tutatumia jina moja tu, Wasafi TV. Big shout out to my producer Derek Highness. Mimi naitwa Philbert.